Yes bana, mdau wa Sokabet Africa, kama ilivyo kawaida, hii ni Soka Spotlight, na ukisikia tu Soka Spotlight jua hapa tunakwenda kuzungumza masuala ya kimichezo, mipira, basketball, sijui kila kitu ambacho kinahusiana na mpira. Na siku ya leo tunafahamu kwamba siku ya Jumapili kuna fainali ya FIFA Club World Cup Chelsea dhidi ya PSG. And today tunakwenda kuzungumza, tutakwenda kujadili kimbinu. Je, fainali hii iko vipi? Itafanya nini? Kipi ambacho kitatokea? Utakwenda kuyasikia hapa hapa. And kama kawaida huwa siko peke yangu, huwa nakuwa na wadau wa mpira ambao pia wanakwenda kuchambua sasa wao kwa jicho lao la kimpira wanaona vipi kuhusiana na hii fainali. Niko na Mkanani lakini pia niko na daktari. Karibuni sana.
Asante sana.
Mko sawa?
Uko sawa kabisa.
Mko bie?
Yeah.
Fainali hii hapa jamani, eh? Kwa mara ya kwanza nimesikia tetesi wanasema kwamba bwana Chelsea kwa timu ambazo amekutana nazo, timu ambazo kimakundi mpaka robo fainali, nusu fainali, mpaka hivi sasa anaingia fainali, timu ambazo amekutana nazo zimemfavor yeye kuweza kufika hii fainali.
Mm. Mm.
Mm.
Lakini pia ukiangalia kwa PSG inaonekana timu ambazo amekutana nazo ni kama amepambana kwa juhudi kuweza kufika fainali.
Mpaka kufika pale.
Swali langu linakuja sasa, kama ndivyo ilivyo, hii fainali itakuwa ni ya namna gani?
Okay. Kwanza kabisa wanaosema hivyo mara nyingi mimi naona kama wanakosea. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye upande wa Chelsea ambapo alikuwepo Chelsea, kulikuwa na timu kama mbili za Ulaya.
Okay.
Kulikuwa na Manchester City pamoja na Inter Milan kama unakumbuka daktari.
Mm. Yeah.
Inter Milan amecheza fainali ya UEFA na Paris Saint-Germain.
Na Paris, yes, yeah.
Kwa hiyo maanake anakuja kwenye Club World Cup kama moja ya timu bora Ulaya. Na alikuwepo kwenye ule upande na Chelsea.
Anasema mara mbili.
Lakini akafungwa na Fluminense. Manchester City ukirudi misimu miwili nyuma, mmoja nyuma, Manchester City alikuwa moja kati ya timu bora mpaka sasa hivi huwezi kuiwrite off Manchester City na wachezaji bora, lakini alikuwepo kwenye ule upande na akatolewa na Al Hilal hatua za mwanzoni kabisa za mtoano.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani Chelsea amepambana vita yake.
Kwa upande wake
Yeah, kwa upande wake tunaweza tukamchukua Chelsea tukamweka upande alokuwepo Paris Saint-Germain, lakini pia akapita vile vile, kwa sababu hata zile timu kubwa ambazo zipo kwenye upande wa Paris Saint-Germain sio kwamba zilikuwa kwenye ile top level.
Yeah.
Mfano ukiongelea Inter Miami sio ile ni jina la mchezaji mmoja mmoja, umeona, au Real Madrid sio kwamba wana uwezo ule kupita timu ambazo zipo kwenye upande wa Chelsea.
la mchezaji mmoja mmoja
Kwa hiyo nadhani ni perception tu za mtu kuangalia upande.
za mtu.
Unajua kwenye comparison lazima mmoja awe mbaya mwingine awe mzuri.
Okay. Kwa hiyo unaiona kwamba ni sawa, amepambana kwa juhudi zake.
Yeah, ndio vitu kama hivyo. Yeah, mimi naona akapambana kwa vita yake kwa sababu kuna timu nzuri Inter Milan, Man City hazijafika pale alipofika Chelsea. Kwa hiyo kumfunga Fluminense, kumfunga sijui Palmeiras
Okay. Kwa hiyo kwako wewe upande wa McDonald, mechi hiyo itakuwa namna gani? Kwa sababu tayari hapa Mkanana amezungumza kwamba Chelsea amepambana, si kama mnavyodhani, lakini pia PSG amepambana. Sasa fainali wanakwenda kukutana wote wapambanaji, inakuwa vipi?
Mechi itakuwa ngumu kwa sababu ukiangalia wote wamejipanga na wote wanakuja kwa kasi. Ukiangalia kama PSG ana wachezaji wazuri sana upande wa katikati ambao wanaweza kupandisha mashambulizi kwa haraka. Ukiangalia pia Chelsea, sawa, wana wachezaji pia, ila kitu kinachofanana kwa wote wawili ni kwamba wote wanapenda kutumia wings wakati wa kushambulia.
Yep. Okay.
Kwa hiyo hapa hawa watachukua labda right back na left back, watakuwa wanapanda kama ma wing back, sawa, kwenye kushambulia, lakini kwenye kurudi wanarudi wanakaa katika position zao kama kawaida. Sasa hiyo itakuwa judged na wao wenyewe, sawa, wale ma left back na right back ambao wanabadilika kupanda na kushuka, sawa, ni wao wenyewe ndio watajipimia uzembe wa kwa wao kurudi kukava nafasi, ndo zile zile nafasi ambazo zitakazotumika kwa wao wengine kuadhibiana.
Yes. Kuweza kuwafikia.
Kwa mtu yoyote anaweza akapata nafasi, sawa, japo PSG kwa upande wangu nampa nafasi ya mbele kidogo, kwa sababu ana njaa zaidi ya lile kombe, sawa, na kutaka kwamba msimu huu aonekane yeye ni giant kwenye makombe yote
Vikombe vingi.
yeah.
ambayo ameshiriki, amefanyaje?
Amepata.
Amechukua, sawa. Lakini ukija upande wa pili, Chelsea nao tusiwachukulie kizembe, kwa sababu Chelsea naye ana njaa ya kwamba awe timu, sawa, ambayo imechukua karibia vikombe kama sio vikombe vyote kabisa vya international ambazo zimefanyaje, zimeshiriki. Kwa hiyo wanataka watie sasa nembo yao na kwenye Club World Cup, waone namna gani vipi wataiendeleza hiyo kitu yao ambao wanajitambia nayo kwamba wao wamechukua karibia makombe yote ya mashindano ya international ambayo ameshiriki.
Imeshiriki. Yes.
Nakubaliana na MacD hapo kwa sababu gani unajua Monica? Kwamba ukiangalia timu zote mbili ni timu bora sana kwenye kushambulia.
Okay.
Paris Saint-Germain amefunga magoli 16 mpaka sasa hivi. Chelsea amefunga magoli 14 kwenye tofauti wa magoli mawili.
Tofauti mbili tu. Goli mbili.
Lakini timu zote mbili zimefungwa mara moja.
2.
Mara moja tu kwenye mashindano. Paris Saint-Germain amefungwa mapema kabisa na Botafogo katika mchezo wake wa pili, alifungwa 1-0. Na Chelsea naye alifungwa kwenye mchezo wake wa pili, alifungwa na Flamengo ya Brazil.
Wapi?
Kwa hiyo unaona ni aina ya timu ambazo zinafanana hasa kabisa kiuchezaji. Sio kiuchezaji ile totality, lakini jinsi wanavyotengeneza nafasi.
Okay.
Ni timu ambazo zipo oriented kuja kwako, zitengeneze nafasi, ile fluidity kuanzia tukikunyang'anya mpira tunaenda mbele.
Shambulia.
Ameongea McDonald hapa jinsi ma wing back wanavyotumika.
Yep.
Napenda sana Paris Saint-Germain, Luis Enrique anavyomtumia Hakimi, jinsi anavyofanya mikimbio ya haraka kutengeneza moves, kutengeneza uwanja mpana kwa ajili ya wenzake ambao wanakuwa wamekabwa kumpigia pasi yeye. Na mara nyingi Paris Saint-Germain anapocheza mpira, Hakimi anakuwa yuko peke yake mara nyingi.
Yep.
Kwa maana yake ni kama cheat code ya Luis Enrique mara nyingi, kwa sababu ana kasi, ni mzuri sana offensive. Kwa hiyo naona ni mechi ambayo nafasi zitakuwa nyingi.
Nyingi.
Kwa hiyo atakaye defend vizuri na atakayetumia nafasi zake vizuri, tutaona mechi finali nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni mechi ambayo tunatamani sana kuiangalia kama wapenzi wa mpira.
Okay, sawa. Ukizungumzia hapo kama ni mechi nzuri, nikikumbuka Chelsea imekuwa ni timu ambayo mara nyingi sana ikiingia kwenye fainali inaonekana kama underdog, na ikiwa inaingia kama underdog, historia inaibeba kwamba ikiwa inaingia kama underdog, na mara nyingi huwa inawashangaza watu wengi.
Ndio.
Ukitazama 2012 kombe lake la kwanza ambayo alichukua dhidi ya Bayern, aliingia akiwa chini ya kocha msaidizi, yes, Di Matteo yule, alafu akachukua, aliwashangaza watu wengi.
Roberto Di Matteo.
Vivyo hivyo 2021 aliingia dhidi ya Manchester City, yes, na akachukua. Na hii siku ya Jumapili anaenda kucheza na PSG, anaonekana Chelsea ndio underdog, yani hapewi ile nafasi kwamba anaweza kuchukua kombe. Je, kutokana na historia, kutokana na vitu ambavyo vimejirudia rudia kwa Chelsea, unaiona akifanya maajabu kwenye fainali hii?
Ya, maajabu nayaona na yakitokea sio kwamba ni impossible Chelsea kuchukua ile kombe. Sio kabisa.
Okay?
Ila kwamba kwenye pepa sasa lazima awepo mkubwa ambaye ni Paris Saint-Germain.
Mkubwa.
Na kweli Paris Saint-Germain yupo vizuri sana.
Yep.
Ameongea hapa ni timu ambayo tunasema ni timu bora. Na siku zote kama kocha, kama staff, kama wachezaji mnatamani ile timu yenu ikiwa bora mchukue kila aina ya kikombe.
Yes.
Kwa hiyo sio mechi ambayo PSG anaenda kwamba twende sisi ni timu bora akaidharau, ataenda kucheza kwamba tuchukue na hili kombe, tuchukue hili kombe, kwa sababu hautokaa misimu 5 10 uwe upo bora.
Yes.
Lazima ucollect kila kikombe as much as possible, si ndio?
Unapopata nafasi.
Ndio umepata nafasi yako. Lakini ndio hivyo kama ulivyoongea, kuongezea tu nyama. Chelsea sio kama alicheza yeye ni underdog, alicheza na timu ambazo zilikuwa bora kumzidi mara nyingi.
Bora.
Ile Bayern wale walikuwa wanaita the mighty Bayern, yani walikuwa wanakutana na Madrid anapiga, anakutana na Barcelona anapiga, unakutana na Man City alikuwa kwenye piki yake kweli kweli.
Mm. Yes.
Kwa hiyo yani ni kama hii ndo, yani Chelsea ndo maisha ya Chelsea. Yani klabu ya Chelsea ndo maisha yake ku achieve kwenye struggle.
Mm.
Chelsea mara nyingi ina achieve kwenye struggle.
Okay.
Yani itokee inachukua ubingwa za EPL miaka ya 2000, inachukua UEFA Champions League, inachukuaga kwa struggle.
Kwa kustruggle.
Na ndio maana watu wengi wanaipenda Chelsea kwa sababu ni aina ya timu ambayo inaenda kutoa ule unyonge kwenye pitch. Umeona? Kwa mimi ndo nachoona kinachoenda kutokea kwamba kama Chelsea akichukua itawapa boost kubwa sana hata kuelekea msimu ujao, na itatoa unyonge mkubwa sana kwamba kama tumemfunga PSG, bingwa wa Ulaya, timu bora Ulaya kwa sasa hivi duniani, then tunaweza kufanya kitu chochote ambacho kinatokea kwenye mpira.
Eh. Mm. Mm. Okay. Yep. Mm.
Of course.
Kwa hiyo kwa mantiki hiyo nataka kuniambia kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Chelsea kuweza kunyanyua kombe.
Chelsea kunyanyua mpira ni dakika 90 kwanza. Lakini bado karata yangu kubwa naitupa kwa PSG kutokana na PSG wanaona sasa ndo wakati ama wakati ndo huu.
PSG. Mm.
Huu ndo muda wa kuchukua makombe.
Mm.
Yeah.
Huu ndo muda wa kung'aa. Sasa ukiangalia kwa PSG wana njia, hata mechi zao ukiziangalia hata kama wakifunga ni wanakuja tu muda wote.
Hawaridhiki.
Which means kwamba wana njaa.
Yaani wao wana kiu kila. Yes.
Kila mchezaji anataka aonekane kwamba yupo uwanjani, anachangia uwanjani vya kutosha, sawa, na anataka timu yake ishinde, na sio tu kushinda, itawale mchezo vya kutosha, sawa, ambapo inawaweka katika nafasi nzuri zaidi.
Okay.
Kwa mfano ukiangalia katikati, labda Vitinha, sawa, anavyocheza kurudi, sawa, kushirikiana na mabeki kupandisha mpira mbele, mkisogea yeye ndo ana break zile lines, kwa sababu atapiga pasi moja tu shwa ile pale ishasogea tayari back line zenu ama lines zenu, kama katikati mlipanga tunakabia kuanzia katikati kupandisha huku, Hakimi kashafungua kule, inamaanisha pasi moja ikihamishwa ikipelekwa upande wa pili tayari hapa katikati washavunja, sawa.
Mpira. Tayari. Umeanza kukimbia Yeah.
Hapa kwa nyuma kuna Dembele, yani Hakimi anakuwa kwa mbele, Dembele anarudi chini kidogo, which means na yeye anakuja kwa kasi kufuata ule mpira.
Anakuja kwa kasi.
Upande wa pili kule atakayekuwepo kama kuna Krava, kuna Barcola tayari washafungua
Kuna Kvaratskhelia, Due na
Yeah.
hapo bado pia, sawa. Nuno Mendes naye yuko kule mwisho kabisa, naye anakuja, which means kushambulia inakuwa rahisi zaidi, lakini usiwachukulie Chelsea kinyonge, kwa sababu pia nao kuna muda yani Chelsea ni ule ambao kwenye goli ulioni goli, lakini kusipokuwa na goli, yani unaposema kwamba ai hamna kitu, ndio muda ambao Chelsea anakupa dawa,
Kinyonge Chelsea. Okay. Wako vile vile. Wanakushangaza.
anakopa
Yeah.
alafu inawezekana kikawa kimoja, alafu mambo yakawa kwake.
na ongezeko la mtu kama Joao Pedro, mchezaji mpya kutoka Brighton ambaye amekuwa threat kweli kweli kwa mabeki.
Yeah. Na anafunga sana.
Yani ana ile ego kwamba hapa mimi nakokota napiga shoot, na kweli amefanya hivyo dhidi ya Fluminense, amewafunga magoli mawili kwenye debut yake kabisa ya Chelsea, yani mechi ambayo ameanza.
Kokote.
Kwa hiyo nadhani kuna yale maongezeko kama alivyosema McD kwamba PSG watakuja kama favorite, na kweli kwa sababu wana wachezaji threat.
Yes.
Yani ukiongelea Dembele amefunga magoli 35 msimu huu, huyo bwana mdogo anaitwa Due anafunga kwenye majukwaa makubwa kama UEFA Champions League
Dembele, yeah.
Yeah.
kama ana miaka 28, 23, kumbe ni kwanza ana miaka 21 sijui 20.
Yeah.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo kama Barcola wakina Kvaratskhelia ni watu ambao wanaigu, watu ambao wana njaa, yani timu kubwa yote, yani wachezaji wenyewe PSG wanajua kwamba hatuwezi tukabaki kwenye hii peak ndani ya misimu mitatu minne. Kwa hiyo hapa lazima tu collect
Lazima tuonyeshe.
Lazima tutengeneze sifa.
tuwe part ya historia ya hii timu, kwa sababu tumeshachukua UEFA Champions League kwa mara ya kwanza, lazima tuchukue Club World Cup kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah. Kwa mara ya kwanza tena.
Lazima tu, kuna yani UEFA ukichukua inakupa chance ya kuchukua vikombe vingi, kuna Super Cup, kuna.
Vingi sana.
Kwa hiyo nadhani huu ndio wakati wao, wanaona kabisa sisi kama timu lazima tu tuchukue hivi vikombe as much as possible.
Tupambane.
Na hapo ndo unakutana na Chelsea na project yao, wana vijana wengi wadogo wadogo ambao wana njaa kali, wakina Caicedo, wakina Enzo, wakina Palmer.
Yes.
Kwa hiyo huo ndo utamu wa hii mechi unaokuja kwamba kuna timu mbili ambazo chochote kinaweza kutokea na
Muda wowote.
Kwa wakati wowote.
kwa sababu wote wana talent, na tusishangae tukasema kweli Chelsea hii walistahili, kweli PSG walistahili.
Walistahili.
Ya, kwa hiyo nadhani itakuwa ni mechi nzuri sana kuitazama.
Sawa. Nadhani kuna swali ambalo limekuwa nadhani likiwaumiza ama likiwatatiza watu wengi. Ukiangalia tukimfavor PSG. PSG kwenye hii miezi kama miwili hivi amekutana na timu kubwa sana. Ukiangalia alikutana na UEFA finali, alikutana na Inter Milan akamkula hizo, akampiga 5-0.
Inter Milan 5,
Mkono.
Mkono huo ukatembea. Akaja kukutana na Bayern kwenye klabu hii, klabu ya FIFA Club World Cup akamfunga 2.
Club World Cup akamfunga mawili,
Akaja kukutana na Real Madrid nusu finali akampiga 4.
4,
Before hapo alikutana na Atletico Madrid, yes,
Atletico Madrid 4.
Alipiga nne pia.
akampiga 4. Sasa anakwenda kukutana na Chelsea siku ya Jumapili. Zile goli 5, goli 4, goli 3 zitakuwepo?
Zinaweza zikakuwepo. Kwa sababu gani? Unajua, kwa sababu moja ya tatizo la Chelsea ni backline yake.
Hana beki nzuri.
Wana beki mbovu sana, yaani hawana ile, unajua ni timu ambayo wanaijenga, lakini unaona kabisa wakimpata beki fulani 5 star, nyota ile kabisa, nyota 5, itakuwa
Wanakatika.
Nakuwa na uhakika.
timu bora sana. Pia shida nyingine ni kipa, wana kipa ambaye anafanya makosa sana, na makosa yanatokana na press, na hakuna timu inayokupa mgandamizo, inayokupa press kama press PSG.
Kama PSG.
Uliona wanakuja, uliona mechi na Real Madrid McD, makosa mawili ambao ni unaweza ukafanya yale makosa lakini ukageuka ukayasawazisha, lakini hawakupi room ya kusawazisha makosa yako.
PSG anakuja all the time. Of course.
Kwa sababu gani? Kwa sababu muda wote
Rudiger alichokifanya anajua.
umeona alichokifanya, kakosea mpira kidogo, Dembele huyu hapa kachukua mpira kaenda
Rudiger alichokifanya.
Tayari.
kufunga. Yule bwana mdogo Asensio naye kakosea kidogo, watu wamechukua mpira.
Tayari.
Kwa hiyo hawakupi room ya makosa. Sasa kama una goalkeeper ambaye anapiga pasi mbili Mmoja akachoma, anapiga pasi tano, tatu zimechoma. Maanake unatengeneza hatari ya kufungwa. Kwa hiyo lazima wale mabeki na kipa wawe kwamba tunacheza na timu ambayo muda wowote hawatupi room ya kukosea, kwamba najua tuwe malaika. Ndio mechi ambao wachezaji wa Chelsea wanatakiwa wawe malaika, kila kitu kiclick ili wachukue ubingwa.
Malaika. Yeah.
Lakini PSG wanaweza wakaenda na gia ambao wanatembelea kila siku na wakachukua ubingwa.
Wow, that's good. Anyway, kwa kumalizia sasa, tunajua hii ni Sokabet and mechi ya fainali siku zote watu huwa wanategemea fainali iwe kote kote bwana, iwe kwa nyuso, kwa kushangilia, lakini pia mfukoni kuwe na jambo lolote.
Of course.
Okay.
Unatoka pale timu yako imeshinda,
Na pesa
Unaona eh?
mwenyewe
unapiga.
Yes.
mkono umeshinda.
Sasa twende kwenye betting, twende kwenye tips za betting kwa mtu ambaye anawiwa kuweza kuibetia hii mechi. Unamshauri aweke option gani ama afate nini, afanye nini ili aweze kuokota maokoto?
Kumshauri yake nini kwamba magoli.
Acheze na magoli.
Mimi naona magoli yatakuwepo kwa sababu timu kama PSG, kimfano Chelsea akacheza vizuri labda akapata goli, sioni namna yote PSG kutokupata goli kwa Chelsea kwa sababu ya ukuta wa Chelsea naona haupo ile ngangari kuwazuia sana, kuwazuia PSG.
Okay.
Yaani sijaona ile kwamba Chelsea anaweza akawazuia PSG, sijaona. Kwa hiyo magoli yanaweza akawepo.
Magoli ambayo kwa sababu kuna 0.5
Kwamba magoli mawili over 1.5, over 2.5 au GG.
Okay. GG inatoa?
GG naiona inaweza katoa. Kama Chelsea akipata goli, sioni namna yoyote PSG anaweza asipate goli na uwezo wa Chelsea.
Kwa hiyo GG inategemea na uwezo wa Chelsea. Okay.
Kwa sababu Paris ameonyesha Monica, yani tukiangalia mpangilio wa Paris wa mechi zilizopita ameshinda zaidi ya magoli mawili.
Yeah.
Yaani ni timu ambayo kupata goli mbili kwako ni lazima.
Yes.
Amemzuia hivyo ni Botafogo tu, timu ndogo.
Timu ndogo na ya kawaida sana.
Ndio hicho kitu tunachokionyesha kwamba Chelsea naye anaweza akamzuia kama akitumia strategy aliyotumia Botafogo.
Anaweza kafanya vile vile. Okay. Sawa. McDonald.
Yeah.
Beti yako iko wapi?
Mimi unaweza ukamfuata PSG mazima.
Unaweza kumfuata mazima.
Mfate mazima PSG, lakini pia kwenye magoli of course over 2.5 mimi naiona kabisa inakuja. Yaani pale kuna magoli matatu na kuendelea lazima yawepo, yani katika mechi nzima collectively lazima atakuwepo.
Kweli.
Basi na kama utachagua option nyingine, kama utaweka kwenye bet builder pale, mfate PSG mazima.
Yes.
Kwenye double chance mweke PSG ashinde au a draw.
Ashinde au draw.
Kwenye magoli pale weka over 2.5, subiri mkwanja wako.
Wow.
Ndio.
Nimependa hiyo idea ya bet builder. Kwamba kwa upande wangu mimi bet builder kwangu mimi huwa ndio inakuwa better zaidi kuliko kubeti mechi moja, kwa sababu bet builder upande wa Sokabet inakupa nafasi ya wewe kuweza kushinda maokoto mechi moja, lakini unakuwa mechi moja lakini una mkeka mwingi, chaguzi zinakuwa ni nyingi.
Options zako zinakuwa nyingi.
Yes. Bana, mimi nadhani kuna chochote cha kuzungumza labda cha kuongezea.
Mimi nilikuwa nataka nimuongezee madini aliongeza kwa mwenzangu anataka kutia mkeka hapo.
Yes.
Ni kwamba unaonaje Chelsea ana point 5, ana odds karibia 5 plus.
Ana odds 5 na yes. Yeah.
Afu ni mechi ya finali. Chelsea anaweza akasema mimi pale naenda na kanyaga gesi mpaka mwisho, akasema hii mechi mimi namaliza sare, kwa sababu ukimfuata Chelsea ashinde au asare una odds karibia 2 hapo.
Yes. Kama mbili na yes, ukiingia hapo.
Una odds karibia 2 kwenye bet builder yako. Kwa hiyo unaweza ukasema Chelsea anaenda kukanyaga gesi, mimi namfuata Chelsea ashinde asare.
Yeah. Hiyo unatafuta wewe watu mwenye roho ngumu sasa pale.
Kaka, mpira dakika 90.
Unatafuta mtu mpira dakika 90.
Na wawekezaji sisi tunashauri tu maamuzi yako mwenyewe, ukutana nayo pale wewe mwenyewe utajua namna gani vipi ambao unaweza ukapima.
Maamuzi yako mwenyewe.
Yes.
Of course.
Bana, mdau wa Sokabet, sisi hatuna la ziada. Umesikia mazuri ambayo tumeweza kuyazungumza kuhusiana na hii fainali. Nikukumbushe fainali ni Jumapili, siku ya kesho. Kwa hiyo unakaribisha sana kuingia Sokabet, ingia pale www.sokabet.co.tz, tafuta mechi ya fainali Chelsea dhidi ya PSG. Option ziko kibao sana, chagua pale, subiri muda wako upate maokoto. Asante sana, mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Monica, nilikuwa na Mkanani pamoja na daktari. Kwa pamoja tunakwambia bye bye.
Bye.
Sokabet, amua ushindi wako.